Masauti Kenyan boy and I'm chilling out with Tizo Media.
Kwenye kidole chako kwenye maji ya moto, kwanza kabisa utasikia moto, lakini.
Hiyo ni Chikuzi hapa aka Zela Mavuvu Zela, ukipenda niite Chipesa, usio? Hii ndio Tizo Media, au sio?
Yes bwana, kama unavyojua Tizo Media, Tizo leo Mbea nambari moja as always bwana, tuko hapa ambapo nakwambia leo ni mjengoni tu hapa, na naambiwa kwamba KO anaishi kwa mjengo, sijui alihamia lini huko, lakini KO anaishi kwa mjengo, sio bwana? Eh bwana, leo hapa nimewapata pia KO na Happy C by the way. So niko na sijawahi fanya interview ya KO na Happy C tangu niwajue wako pamoja, lakini nikasema why not, kwa sababu leo nimewapata. Hebu acha tuzungumze tu, acha tuzungumze tu at least, yani unajua sasa hivi pia wanasema ni muda wetu, au sio bwana? Inakuwaje wadau?
Fuli fuli mzee, mjini shule utakula nyama ya paka, au sio?
Uko poa kabisa mwanangu. Jimbi, uko fresh mwanangu?
Yo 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 yo. Niko fresh mwanangu kama kawa.
Eh bwana, mimi ningetaka swali moja kabisa la kizushi ningetaka kufahamu. Sasa hivi mmepatana KO na Happy C. Ni moment gani ambayo mnaikumbuka ya 001 Music ikianza mpaka sasa ambayo mnaitamani sasa irudi iwe kama hivyo? Moment moja tu.
Moment. Tulikuwa tunapiga sherehe mzee pale Kilimani pale mwanangu. Na Happy C watoto mwanangu nini, yani vitu vingi, matukio yani. Ushaona bosi mgenge hapa tushamla pesa nyingi sana paka yalalamika. Sasa moments kama hizo yani time ambao tulikuwa tunapewa budget kubwa kama 300,000 hivi ya kufanya ma project nini. Yeah.
Eh bwana.
Yeah.
Upande wa Happy C.
Unajua KO ameongea akanikumbusha kitu nikacheka tu. Okay, kuna time wakati tuna shoot nyimbo ya alikuwa na shoot nyimbo ya Chora na mimi nilikuwa na shoot Index. Bwana, kulikuja designer pale, mimi nikajizolea nguo yani kupitiliza mzana zile nguo, unajua kila nguo inakuwa ina hesabu yake. Sasa Jimbe alikuwa moga moga sana. Ananiambia vipi, nikamwambia bana, mimi mzee hapa ndo nimeshafika nishapo opportunity. Lazima mimi nikwale. Akaniambia na mimi bana sibaki nyuma, acha nikwale. Toka Kwala bili ilivyoletwa hivi mgenge do.
Nini sasa?
Akasema do ni watoto bana do. Nafikiri ilikuja kama 100 hivi.
Nguo tu peke yake.
Akasema mbona jamaa, akasema bana tutaenda vipi interview bana bila vikali, imebidi tu tujishindie majoda nini.
So hiyo inamaanisha kwamba hizo ni baadhi ya moments ambazo mnazitamani ama mnazimisi mpaka sasa, lakini wale mazee bado tuko pale pale Social Music. Eh bwana, sawa, mimi nasema hivi kwamba Jimbi nani kama sitakuwa nasema nitakuwa nakosa kwa correct.
Yeah.
Nyinyi sasa mmekuwa mkiwa kwenye label moja, lakini hamna ule kwamba mmefanya ngoma kadhaa nyinyi wawili. Ni labda kama maybe kama ipo ni moja tu ama mbili. Si mshafanya nyinyi wawili collab zenu na
Tulifanya mbili, tulifanya Coco na kwa by the way Masalale wajua ilikuwa ni Wendani. Nafikiri hamjui hiyo.
Hiyo ni exclusive nanipa sasa.
Yeah, ilikuwa ni Wendani but so, kwa sababu ya sababu zilizokuwa haziwezi kuepukika sikuweza kuwa na tukafanya pia ngoma ya kampeni ya Saidu.
Yeah.
Yeah, na Oplate pia tumefanya kazi ambayo tuja release.
Yeah.
Yeah.
Wewe na KO sasa.
Yeah, tushafanya hata hivi tayari. Hivi hii nimekuja tu Mombasa hivi tumefanya makazi.
Sio bwana.
Yeah.
Eh bwana, sawa nakubali. Sasa hii at we speak nimeona Happy C ulikuwa unaongelea story ya kwamba Mombasa hakuna uwekezaji. Yaani hapo watu ndio wanafeli. In that kwamba hata kule kuposti kitu. Kiona ndio umezungumza kitu kama hicho.
Yeah.
Kuposti kitu kwa msanii atoke tu aposti kitu kwamba yani sina tukio la kuposti. Unaona?
Ni siku sijasema kuwa si it's not about kupost wala nini, yani mwanamuziki wa Mombasa kwa jumla, nafikiri kama nitakuwa nakosea kwa wanamuziki wenzangu wanisamee, but mimi naongea as in general kuwa sisi the reason why tunakuwa tunapata changamoto na hatuwezi kufananishwa na wasanii wa Nairobi, wa Tanzania na wengine ni kwa sababu kwanza wenzetu wametushinda vitu vingi sana, sio mambo ya kuimba. No, si kuimba. Kuimba sisi tuko sawa bro, trust me, sisi tuko vizuri sana. Mimi personally nishakutana na mastaa ambao yani mimi mwenyewe sikuamini nikiimba hivi wenyewe wanakuta dogo from Mombasa. But kitu ambacho msanii wa Mombasa anakosa ni kuwa msanii wa Mombasa anakuwa na majukumu mengi yeye mwenyewe peke yake. Msanii wa Mombasa atatakikana atafute studio, arekodi, ana jukumu la kujilipia yeye mambo ya rent nini, atafute producer, video nani, videographer, photographer, atengeze story yeye, atafute market yeye, ambao msanii wa Mombasa ambaye amewekezewa kuliko Diamond, kuliko Marioo, kuliko Jay Melody, kuliko Khaligraph Jones, kuliko wasanii wote ambao watu wanatufananisha nao. Sisi lazima tuwe na tofauti nao kwa sababu sisi tunaenda sisi kama sisi. Nitakupa mfano mzuri, wakati mheshimiwa anatusupport kama 001 Music, nafikiri hakuna lebo yoyote ambayo ilikuwa inazungumziwa kama sisi 001 Music. So ni kitu ambacho kilikuwa kinaweza kikafanyika, but kinahitaji nguvu ambayo sisi hatuna hiyo nguvu. But haimaanishi kwamba sisi hatuwezi, tunaweza, but the reason why wasanii wengi wanakwenda sehemu alafu inafika sehemu wanakwama, wasanii wa Mombasa, si eti mambo ya kuwa sijui unaambiwa sijui ana kiburi ama sijui ana tabia nini ama nini, no, hawana uwezo wa kuendeleza kushindana na wewe. Utafikiri saizi mimi nafaa nishindane na Harmonize? Harmonize anaweza kama hata anatoka hapa na demu wake anaenda naye Dubai atengeze story. Mimi naweza kufanya hicho kitu? KO anaweza kufanya hicho kitu? Hawezi. Kina Diamond anachukua private jet. Kuna msanii wa Mombasa anaweza kufanya hivyo? Hakuna. So hata mimi nitakwambia kwa kila wasanii na changamoto zao. Saizi hata the same tu wasanii wa Bongo pia utakuta Marioo vitu ambavyo anafanya Diamond hawezi kuvifanya, vitu ambavyo anafanya Alikiba hawezi kuvifanya. The same to Alikiba, kuna vitu ambavyo Diamond anavifanya Alikiba hawezi kuvifanya. So ni changamoto iko kila pahali. Mashabiki zetu watu support, tutafikia sehemu ambao wenzetu wamefika, sababu si kwamba eti ni sisi hatutaki kufika hiyo sehemu. Hakuna mtu ambaye hataki kitu kizuri, trust me. Kuna watu ambao watakwambia sisi bana ni hivi, kuna hivi na hivi, sijui sisi bana jamaa labda anafanya kitu hivi. Sisi tunafanya kwa uwezo wetu bro. Me trust me. Kwa uwezo ambao nafanya mimi kama mimi, nina wasanii wakubwa wengi ambao nawashinda hata lifestyle ambayo naishi wakiachwa wao kama wao.
Mfano
Wasanii wengi tu.
Mombasa
Mombasa chana na Mombasa. Mimi nakwambia wale wasanii ambao nawaona wa Tanzania, wa Nairobi, usiwaone ni wao, kuna watu nyuma yao. So wakiwachwa kama wao, kama venye Happy C yuko, kama Kio venye yuko, trust me, tunawashinda. So watu ambao wanatuona tunapambana, watuheshimu, watupe heshima yetu, sababu sisi vile vitu tunavifanya bro, kuna watu haviwezi, isipokuwa wanaonekana wametuzidi kwa sababu ya wana watu, sio wao.
ndio umewekezea bwana.
Yeah.
Na kipi cha kuongezea hapo
Hapo unaona pesa shamaliza yani.
bwana? Sawa bwana, umetoa ngoma yako ya muda wetu.
Yeah.
Same same na the same same trend. Gavana Joho amerudi kwenye power kama CS, kama yani CS wa madini.
Ni God man.
Yaani unaona kabisa ukiangalia kwa sasa kama ile ngoma imeingilia na nachomekifanya.
Yeah.
First of all ningetaka kufahamu pia mtazamo wako maybe as we speak sasa una nini maybe ukupa nafasi yako kwa kuuliza, maybe unaweza mwambia nini Joho sasa pale ama unamuishi nini vitu kama hizo before tuendelee.
Okay, kwanza mimi ku celebrate ile mheshimiwa kupata ile nafasi ya wizara, watu wengi wamekuwa wananitaka, wengi wamenitaka sana, but hawajui kwa nini.
Ananiona hiyo.
Si eti kwamba mimi nilikuwa na celebrate sababu nataka favor kutoka kwake ama nini. No, mimi na celebrate kwanza, Joho ni mtu wa nyumbani, uongozi umekuja nyumbani, yani hicho ni kitu kikubwa sana, kwa sababu at the end of it, yani Joho ni mtu wetu, si mimi tu azini kama amenisaidia ama nini, no, ni mtu wetu. Alafu pili, Joho ni mtu ambaye trust me, mpaka sasa kuna watu ambao walikuwa wanatamani apate sehemu kwa sababu amesaidia mamluki ya watu. Yani Yani ni vile yeye atangaze, lakini trust me, namba kubwa ya watu wa Mombasa ukiona wale wana celebrate, watu wanasema sijui alipewa pesa bro, no. Joho anapendwa na watu, na the reason anapendwa ni kwa sababu si yeye ni tajiri, sio tajiri peke yake hapa Mombasa. Yeye ni tajiri mwenye roho yake, ana roho ambayo sio matajiri wote wanayo. Trust me, mimi nakwambia. Na ndio maana mimi nika celebrate. Watu wengi wanafikiri kama na celebrate kwa sababu ya kuwa pengine 001 Music itarudi. No, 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 no. Sio hivyo. Sisi tuna celebrate kwa sababu tunajua thamani ya Joho ni nini. Joho ana thamani kubwa sana katika Coast hapa bro. Ana thamani kubwa sana, na ndio maana kila kukisha mimi nitakuwa na yani namposting kwa sababu kuna ile love ambayo naona kabisa mtu anastahili.
Eh bwana.
Siwezi kuificha.
Sure.
Yeah.
Bwana sana Jimbi, una ujumbe gani kwa Joho maybe ama kuteuliwa kwake au kwako unalichukuliaje?
Baraka hufuata baraka, na ndio maana bosi amepiga ile hatua yani.
Eh bwana.
Yaani bosi ana roho safi na anafanya kitu kizuri, ndio maana Mungu amembless pia na sehemu kama ile, kwa sababu akipata bosi huwa si yeye tu, na si ati kwa sababu ni mimi. Kama Apisi alivyotangulia kusema, bosi ni mtu ambaye amesaidia watu wengi. Yaani hata kabla mimi nije 001 tayari nilikuwa najua kwamba Joho ni mtu wa kusaidia. Ndio maanake nilivyoambiwa waitwa na Joho nilisikia raha, kwa sababu najua nature ya Joho.
Eh bwana.
Kwa hivyo ni jambo ambalo watu wa Mombasa wote walifurahia, and hiyo is obvious. Kama mimi nimekuwa karibu na Joho nitasherehekea zaidi, kwa sababu yeye kwanza ni mtu wangu wa karibu.
Eh bwana.
Sasa wewe kama unasema sijui oh ni mbaya sisi tukisherekea kwa sababu tunaona 001, wewe nenda zako bana. I don't mind about what you're saying.
Bwana.
Speak whatever you want to speak.
Unajua mali umetoa naye.
Mimi hata kwanza wewe hata potelea mbali una roho mbaya.
Bwana.
Nami sina noma.
Bwana sawa, unasema kwamba sasa hivi penye Joho mamlakani sasa hii unasema 001 Music itafufuka kwa sababu unasema kulikuwa ni kama maybe fear, unajua? Lakini unasema kwamba basi kuna baadhi ya comments niliziona kwamba basi kama maybe itarudi kuwepo na wasanii wengine wasaidiwe mbali na wale ambao walikuwepo. Nyinyi mna kipi cha kuzungumzia?
Ngoja nikwambie bro.
Niambie kaka.
Kuna sehemu ambao pengine kuna tumeposti kuwa tuna lazima tuwe kwenye 001 Music ama tusaidiwe na Joho. Eh? So ni watu ambao wana akili ndogo. Unajua watu wa Coast sana huwa wana wivu mtu akipata. Na utakuta hata wale ambao pengine wanampatia wanamrusha maneno mheshimiwa. Kuna baadhi ya watu kidogo ambao walikuwa wanarusha maneno ya kukejeli ni kwa sababu ya wivu. Unajua mheshimiwa amepata, mheshimiwa ana uwezo. Nafikiri uliona net worth yake ni vipi? Ana uwezo.
2.36 billion.
So ni mtu ukipata lazima wivu uweko. So sisi mheshimiwa kutusaidia, watu wengi hawakupenda. Trust me. Watu wengi hawakupe. So wanahisi kama sisi tunafaidika sana ama tunasaidiwa sana. No. Ile Mwenyezi Mungu kama ameiandika ameiandika. Mimi sikuwa hata najuana na KO.
Kweli.
Sikuwa najuana na KO, lakini through hiyo 001 Music tumekuja tumejuana, tumekuwa kama mabrother na we are doing a lot of things, tuna share mambo mengi sana.
Vingi.
So watu zile akili finyu za kufikiria kama sisi tuna kama, maanake nishaiona kabisa watu wanasema kuwa watu wana celebrate sio wamemtegemea Joho ndo hawezi kwenda. Mimi bro, kwanza hiyo kauli ya kuwa sijui 001 Music ilienda wapi sijui nini, 001 Music imekuwa inafanya vizuri mpaka leo. Mimi nyimbo zangu zinafanya vizuri sana. Ingia kwenye platform utaona nyimbo zangu zinafanya poa na sijaona utofauti wa kwetu pengine labda nimeshuka maneno no, kwa sababu mheshimiwa pale aliponifikisha ni sehemu ambayo ni sehemu kubwa sana ambayo mimi mwenyewe saizi naweza nikaenda sehemu na nikapewa heshima through mheshimiwa.
Sahihi.
So wale ambao wanaendelea na kauli na kutuombea mabaya watafeli, sababu sisi tuko na Mwenyezi Mungu, si nguvu yetu. Mwenyezi Mungu ndo anatuongoza.
Eh bwana.
Yeah.
Sawa bwana mwanangu we. Mimi nasemaje, mimi sasa niwachosa mtu kumaliza neno na pia naona weather ndio ishaanza kuninea afu jamaa alikuwa mtu wa shughuli zake ndani pia anataka niwache mkafanye ngoma zenu sio bwana. Lakini mimi niseme hivi kwamba sasa hivi basi mpewe chance. Mfano tu mmoja.
Yeah.
Na nadhani pia sasa Joho tangu ateuliwe hamjai kutana naye of recent eh. Hiyo ndio kweli.
Yeah. Mimi sijakutana.
Maybe sasa hivi awaite nyinyi wawili tu.
Yeah.
Leave alone Suna pia ni one of the directors of Music.
Yeah.
Lakini maybe awaite nyinyi wawili aseme sawa vijana wangu, sasa mimi nirudi kazini. Nataka niwafanyie nini?
Bosi, sisi ngoja nikwambie, unajua Ukisema hivyo it's like kama sisi hatuwasiliani na boss. Unajua sisi tunawasiliana na boss.
No, sijasema hivyo.
Boss, boss, ngoje.
No, angalia, ngoja ngoja. Happy C tulia. Sijasema hivyo, Happy C sijasema hivyo.
Mimi nataka nikukate kauli. Hiyo kwa tatuita sijui atuambie atakao tufanya nini nini. Alikuwa na uwezo wa kufanya hata kabla aingie kwenye wizara.
Yeah, mimi nasema mimi nachukulia ni sawa hiyo.
So ngoja nikwambie, mimi sijui nakwambia unanipata.
Nakupa
So si kwamba amepata wizara ndo atuita aseme mwataka na wafanya nini. No. Bosi amekuwa akitufanyia, isipokuwa hatuwezi tukatangazia watu bosi amefanya hivi, bosi amefanya hivi. Sisi tumekuwa tunafanya mimi KO na the same kwa watu wengine ambao hawasemi, but hatuwezi tukakaa tukatangaza. Shukrani yetu sisi ni kumwombea dua na sehemu ambayo tunaweza kufanya kama hivyo kumposti na kumwombea mema. Hiyo tayari ni kitu ambacho kikubwa sisi tunamfanyia.
Sisi tunaweza fanya.
Lakini mambo ya kuwa eti kwa sababu sasa amepata wizara tuitwe, hata tusipoitwa, hata akatoka akae kwa wizara asipotoka tena, mimi personal nitaendelea kumshabikia na kumpost, sababu yeye ni acha apart from utajiri wake, ni kiongozi ambaye alitengeza history hapa Pwani.
Ndio. Sure.
Kitu cha kwanza, hakuna kiongozi ambaye shefanya launching msanii, mimi alinifanyia.
Sure, by the
Kuna kiongozi yote amefanya launching msanii hapa Kenya? Hakuna, but yeye alinifanyia. Alitengeza Tukutane Mombasa. Ameleta wasanii wengi, wasanii wengi sana. Ametuletea wasanii ambao mtu unatamani kuwa kama yeye, unakuja unaangalia, pengine una experience, unakuangalia kumbe msanii fulani kumbe anafanya kitu fulani ambacho pengine mimi nakiweza ama sikiwezi. So amefanya vitu vingi vikubwa ambavyo sisi lazima tumkumbuke every day, every now and then. So mambo ya kuwa eti sisi kwa kuwa ameingia kwa wizara eti atuita ama tufanye, sisi
Alright.
Bosi alikuwa akituita.
tunasaidika kabla.
Asante.
Bosi alikuwa akitusaidia. Mimi nilihangaika na fee juzi, akanilipia fee yote kule Multimedia University.
Asante.
So wale ambao sijui mimi naitwa, mimi huwa naitwa na bosi. Hata saa zingine hatuongei mambo ya kusaidiana, ni story tu, uongo. Ni story tu.
Yani bro, boss apatile wizara asipate, sisi tuko tunasaidika kwake.
Kwa hivyo asipate.
Basi bwana.
So watu ile kauli ya kuwa wasiogope kuwa pengine sisi tutafanya mambo makubwa kiasi cha kuwa waanze kutukejeli na kutuponda. Watu watusupport, sisi ni wasanii wa Kenya. Watu support kama mheshimiwa alivyotusupport. The reason why mheshimiwa alitusupport, anajua kabisa ni vijana wa nyumbani.
Kabisa.
Nisipowasupport mimi watasupport na nani? Na the same mafans wetu watakana watu support wasanii wenzetu, wasisikie wivu sisi kusapotiwa.
Wanafaa wafanye tu hivyo.
Wao pia siku yao itafika, watapata watu wao watawasupport.
Bwana.
Yeah.
Yeah, that's all.
Yaani hata uzuri tu hapa sio ongelesha poa. Mimi mtu ukiniletea hizo, wewe bana, kama uona sijui ongea nini, ongea.
Bwana.
Na mimi hakuna kitu taongeza, hakuna kitu tapunguza.
Bwana saa Tizo Media hapa bwana Happy C malizia na social media handles za kwako maybe after muda wetu nini nafuata tukimalizia.
Watu wategee video ya muda wetu. Watu wategee video ya muda wetu, ilikuwa nitoke last weekend but actually kulikuwa na challenge, but panapo majaliwa anytime from now naachia video ya muda wetu na pia naachia song mpya.
Bwana.
Yeah.
Asante sana mwanangu kwa muda wako. Jimbi hapa mwanangu.
Ya, kwa wale ambao wanasema mbona kijana unanyamaza nini? Saizi mimi niko long holiday na nipo sana Mombasa.
Bwana.
Kwa hivyo kazi kwa mkupuo, yani kazi nyingi sana expect. Tayari tushafanya kazi kadhaa na PC na wasanii wengine. Na yani kazi zinakuja tu.
Bwana.
KO Kenya official, official KO Kenya kama unavyonijua.
Bwana.
One love tu, yeah.
Na YouTube yako bado ndo ile nyingine ndio hivyo yani.
Kwanza ni vile sikutaka kuiongelelea kwa sababu unajua ukiombea kitu kwanza kione alafu ukiongelee.
Bwana.
So watarajie tu kuona mazuri.
Tosha bana.
Yeah.
Asante sana mwanangu. We, bwana saa, hata mimi sina la ziada mwanangu. Tizo Media, Tizo Mbeya, nambari moko as always. Bwana nitasema sote tuko hapo. Bwana kanifollow TikTok ya kwangu Tizo Media, YouTube ya kwangu Tizo Media, Tizo the Presenter page, Tizo Leo account, Tizo Leo Instagram. Oe, mwanangu nyuma kamera Stream KE, watu wamfollow bwana, sio Instagram ya kwake na X. Tumeenda mzee.